Tuko hapa Hotel Verde na nimekutana na manager wa msanii Diamond Platnumz na record label ya WCB Wasafi kwa ujumla, Mkubwa Fella, lakini pia mkubwa na wanaye, kwa sababu naamini bado kituo kipo na kinaendeleza vipaji. Tuko hapa kwa ajili ya jambo la Zuchu na mlikuwa moja kati ya watu ambao mliamini sana kwa Zuchu na mkampa nafasi, sasa hivi anarudi nyumbani. Hii mipango ilikuwaje, na hebu zungumza kidogo kama msanii ambaye alikuwa muda mrefu kwenye record label lakini akawa na uvumilivu, ametoka sasa hivi anaamua kurudisha nyumbani kwenye jamii yake.
Unajua, kwanza kumwita mtu kuingia kwenye harakati zenu halafu na kuwa na imani ya muda mwingi, kwa sababu unamuona kabisa huyu ana subira, na Mungu ametuambia tukiwa na subira tutafanikiwa. Sasa na yeye Zuchu mpaka unapoona leo mpaka tunarudi nyumbani kwao kuonyesha ile subira yake. Kwa hiyo na kweli Mungu atujalia, tumefanya kazi zimefanyika na Zuchu kafanikiwa. Kwa hiyo na yeye alivyosema, naomba na mimi nikawape mkono wa baraka wenzangu na ndugu zangu. Sisi kama viongozi tukasema hamna budi, lazima uende, kwa sababu mwisho siku hiyo ndo ndoto yako ulikuwa nayo, ukawa unaishi nayo. Kwa hiyo la msingi leo tumekuja kuambia tu wananchi kwamba tarehe 21 mwezi wa 8 Zuchu anarudi nyumbani.
Mkubwa Fella ameonekana mara nyingi na Diamond Platnumz. Watu wamejiuliza huko mtandaoni mara baada ya kumwona amemsindikiza Zuchu nyumbani kwao, kuna nini hasa ambacho kinatokea kwa Mkubwa Fella mpaka na yeye pia imebidi awepo kwenye hii homecoming ya Zuchu ambaye meneja yake tunamuona pia mama yake na watu wengine.
Labda mimi niseme, unajua Zuchu yuko chini ya mikataba ya WCB. Na ukizungumza WCB kuna Fella, kuna Tale, kuna Simba mwenyewe na Sallam SK. Kwa hiyo la msingi likitokea jambo kubwa kama hili la msanii wetu, tunaangalia kwenye ratiba nani yupo mjini anamsindikiza msanii wetu. Kwa hiyo la msingi ndio hilo. Kwa sababu kama Tale yuko Marekani, Salamu kuna jambo anafanya, na mimi lazima nije huku, kwa sababu lazima tujigawe. Sasa haiwezekani jambo la mtoto wetu afu kubwa alafu sisi viongozi tukabaki tuko nyuma. Inaonekana sio nzuri.
Imekuwa nzuri sana na imepokelewa kwa ukubwa, nimeona mapokezi yalikuwa ni makubwa. Mashabiki na watu wa Zanzibar wametaka kufahamu hii homecoming itakuwa inahusu vipi wasanii wa hapa kwao, kwa sababu tunaamini Zuchu mbali na yeye kuwa msanii lakini iko kwenye record label ya WCB Wasafi, naamini wasanii wenzake watamsupport na wasanii wengine pia.
Sijakuelewa hapo.
Watu wanataka kufahamu hii homecoming itatoa vipi pia nafasi kwa wasanii wa Zanzibar, kwa sababu tunajua wasanii wengine watamsupport Zuchu kama wasanii wa Wasafi na wasanii wenzake wengine ambao wamekuwa wakifanya nao muziki.
Sasa kwanza pendekezo letu kwanza, 90% watoke huku, 10% ndio angalie kule Dar es Salaam au ndio kule bara. Kwa hiyo wengi watakuwa wa hapa nyumbani kwao. Ndio maana akataka mwenyewe vile vidumbaki, sijui magoma ya kiasili, taarabu, watu wa sarakasi, madancers wa huku, vitu vingi vitoke huku. Na wanamuziki wenyewe wanasema Zanzibar flavor, wengi wa waimbi wa huku, na ndio italeta mantiki au italeta maana. Lakini tukitaka kuchukua wote sasa inakuwa umekuja kwa hapa burudani, sio kwamba kuja kwa hapa ndugu zangu, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Tukifuata njia hizi tutafanikiwa.
Sawa, nini hasa kwako, umekuwa kwenye game ya muziki muda mrefu, kinakwamisha kwenye muziki wa Zanzibar? Tunafahamu tunao mastaa tofauti tofauti ambao wanatokea huku Zanzibar, lakini ile kuwika au kuonekana wanafanya vizuri imekuwa ni kwa kidogo sana. Hata hapa kwenye press wameuliza sana, mnawasaidia vipi hawa? Unahisi nini kinakwamisha wasanii wa Zanzibar kufanya vizuri kama ambavyo wanafanya wasanii wa bara?
Ndio pale hata pale niliulizwa swali hilo nakumbuka, na nikasema tusubiri semina. Tutakuja kutoa semina kwa watu wote. Umeelewa? Atakayeelewa elewe, atakayeona bado kuelewa ataelewa baadaye, ataendelea kuelewa baadaye. Lakini ikiwa elimu tukitoa kwa wote, wataona, kwa sababu tutaleta watu wenye elimu zao. Sio mimi tu nilipoka, mfanye hivi, fanye hivi, fanye hivi. Wakija watu wenye elimu zao. Elimu zao za kusababisha muziki sasa hivi ni biashara. Ushafahamu? Watakuja kutoa elimu.
Nikupongeza sana kwa kuendelea kufanya mambo yaendelee kunyooka kwenye muziki. Unafurahishwa na kinachoendelea baina ya pande mbili, watoto wako kutoka Temeke, Temba pamoja na Chege na Juma Nature?
Ufurahishwa vipi?
Yaani kama wanaonekana hawako sawa hivi na kuna maneno yanaendelea huko mtandaoni kama kurushiana maneno hivi.
Mimi labda niseme, unajua muziki una njia nyingi sana. Muziki una mipango mingi sana. Na muziki wa zamani sio muziki huu sasa hivi.
Muziki unakulazimu sasa hivi uonekane kwenye pande fulani, pande fulani. Kwa hiyo la msingi kama kuna ugomvi sipendi. Lakini kama wanataka wanafanya biashara napenda.
Wewe ni mmoja kati ya watu pia ambao umepigania sana wao kurudi pamoja. Unazungumziaje pia muziki wao sasa hivi? Tuliona Chege pamoja na Juma Nature wametoa nyimbo pamoja na nini. Ni kitu kizuri na kileta picha nzuri sana kwa mashabiki zao.
Ndio. Nadhani na wao hawafyatui matofali, hawauzi unga, hawauzi mchele, hawauzi njegele, wao kazi yao muziki. Waangalie sasa hivi walaji wanataka nini, wafanye hivyo.
Muziki umekuwa na mambo mengi sana. Pongezi kubwa zimeenda kwa Diamond kwa sababu anatuwakilisha vizuri. Kuwepo kwenye tuzo za BET sio kitu kidogo, lakini kuendelea kuonyesha maisha yake ya kifahari kwa sababu ni msanii mkubwa sio kitu kibaya. Mimi nataka kauli ya mkubwa kwa wale ambao wamekuwa wakiachukia mafanikio ya Diamond Platnumz moja kwa moja kwa kujionyesha, kwa sababu naamini pia umekutana nazo hizo. Una nini cha kusema kwa sababu amekuwa ni mtu wa kuprove tu sasa hivi? Tumeona watu wamezungumza kuhusiana na magari yanazidi kuja na vitu vingine.
Kwanza nimejifunza kitu, hautakiwi wote wakupende, sababu kumbe maendeleo wanaweza kukuletea husda. Unaona? Kwa hiyo unaacha dunia inavyotaka kufanya na iendelee hivyo hivyo. Lakini usimlaumu mtu, usimlaumu, usimlaumu, sababu wao ndo tayari wako kwenye tikatika huko. Nilichokuwa nachokilaumu mimi, unaona tunafanya kitu cha kinchi, balozi wa kinchi. Lakini sasa wewe unaonekana kwamba umeng'ang'ania moja kwa moja kwamba utaki, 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 utaki. Unaona? Hiyo ndio niko kidogo niko naona nini. Lakini sasa imefika wakati kwenye elimu yangu ya imani yangu ya kidini kwamba hutakiwi upendwe na watu wote. Unaweza ukafa mapema. Lakini na vile vile haya unaona si magari ulizungumza si nini. Mwenyezi Mungu ametuhimiza tangazeni neema na kuneemesheni, ili mradi na mimi watu waniabudu, waniombe, niwape. Kwa hiyo anachokifanya Diamond kwamba labda kuna muda anaambia watu sanaa hii ilikuwa inaonekana muziki wa kiuni, lakini leo tunafanikiwa tena. Tumetoka huko kwenye kokota makopo, kokota nyaya za siso, lakini leo tunafanikiwa, maisha yanaenda. Kwa hiyo jamani, hii kazi, lakini vile vile ombeni Mungu atawapa. Yes, ndio hicho.
Kwa hawa wengine, wewe una neno gani kwao la moja kwa moja kama moja kati ya watu ambao umekuwa?
Pale niliongea ujue amkunielewa, nilisema sio kila zito la Mungu. Umeona? Mazito mengine tunajiwekea wenyewe. Na kuna mazito mengine ndio watu wanapata riziki. Ukiona zito ujue labda ndio riziki inakuja. Hivi mfano mdogo, yule mbeba vitu vizito bandarini angesema bwana hichi kizito kwa sababu cha Mungu asingeacha. Lakini leo anabeba anapata riziki kula na wanawe. Kwa hiyo sio kila riziki, jitihada, juhudi ndio inasababisha mtu kutoke hapo aende sehemu nyingine.
Kuna baadhi ya maneno mtaani nimeyasikia na nikasema nikutana na Mkubwa Fella mimi nitamuuliza yeye mwenyewe. Kuna baadhi ya wasanii ambao walishaondoka kwenye record label ya Wasafi na nimesikia wanakutafuta wewe moja kwa moja kama njia ya wao kutaka kurudi. Hili lina ukweli kiasi gani pia au ni maneno tu ya mtaani?
Labda niseme kutaja majina sitowataja, lakini ujue watu kumfuata Salamu wanaogopa, wanamuona kama mkaks. Kumfuata Tale ndo sasa hivi kisha kuwa mheshimiwa mbunge wanamuona kama mkaks. Mimi ndo naona huyu babu yetu huyu, unaona wananifuata kweli. Tupitie humu. Na mimi uzuri nachukua zile message, tuna group letu la wakuu nazitia kule. Jamani kuna huyu jamani anaomba po. Hebu jamani, yalopita si ndwele, hebu kuweni na moyo wangu. Wasa watu wanasema sio watu wataki kuwarudisha, tunawajadili. Akijadiliwa mtu akipita pita, maana unajua dunia ya Mungu bwana. Leo tupo, kesho tupo. Kwa hiyo mtu kama akakosea, na unajua binadamu sisi kuna muda kila tunapopata mafanikio tunapata marafiki wapya. Marehemu babu aliniambiaga zamani, marafiki wa zamani ishi nao, lakini marafiki wapya watakuja tu. Ushafahamu? Kwa hiyo sasa tufanye hivyo tu, marafiki wa zamani tuishi nao.
Sema ungewaambia tu ni kina nani.
Tuishi nao, tuishi nao.
Sawa. Mimi ningependa, tumeona serikali kidogo imezungumza mirabaha, lakini tumeona pia kuna kama tuzo zinataka kurudi hivi. Kama mdau wa sanaa, meneja mkubwa, unazungumza nini hapa kwa ujumla?
Mimi naomba kwamba kwanza sisi wa Tanzania wote tumuombe dua Mama Samia na wasaidizi wake. Unaona, na tumuombe dua Mzee Magufuli alipolala kwa Mwenyezi Mungu ampe amrehemu. Naam, naam. Umeona?
Kwa hiyo viongozi wetu hawa waliokuwa katika mamlaka wanafanya mpango mzuri kwa kila nyanja, watu wafaidike kwenye njia zao. Kwa hiyo hii kuletewa kwenye mirabaha, kuletewa hivi, tushakaa mpaka na waziri, na nashukuru waziri wetu wa ndio waziri wa michezo, unaona? Kwa hiyo tumeongea naye sana bwana Bashungwa, samahani. Tumeongea naye vizuri na mikutano aliweka na ameuliza shida za watu, tumekaa na makatibu wake wakuu. Kikubwa sisi wenyewe tunatakiwa sasa tusimame kama wenye shughuli hii au wenye biashara hii. Mwisho wa siku sisi wenyewe ndio tunawakatishaga tamaa serikali. Kwa hiyo tukiamua na serikali imeonyesha mkono kuja kutusaidia, na sisi basi tuonekane kama tuko kwenye kusaidika.
Mimi ningependa kumalizia na Mkubwa na Wanaye. Ni jina ambalo linamtambulisha Mkubwa Fella kila ambapo anafika, kwa sababu ni kikundi ambacho kwa kikusimamia. Kipo mpaka sasa hivi, kina wasanii wangapi? Ni nani na nani labda wanasimamia kazi zao na vitu vingine?
Labda nikwambie, unajua kituo cha Mkubwa na Wanawe kwanza kilikuwa na watoto 120 na kitu. Waliofanikiwa wameondoka, wengine hivi, wengine hivi, wengine hivi. Sasa hivi wamebakia watoto 36 bado wapo. Na juzi kati nimeona kuna wengine ni mapeka tuanga wanaimba Twanga Pepeta, wengine yupo kwa Nyoshi, wengine yupo kwa kina Kalala na Papi Kocha, wote wameenda kutafuta maisha huko, umeona? Lakini na vile pale kituoni nimetengeneza New ya Moto, yaani ni wasanii wapya lakini wataimba kwa kutumia jina lile ya Moto, kwa sababu nimeangalia mbona Msondo aloimba nyimbo wote marehemu, lakini Msondo inaendelea. Twanga Pepeta na imeanzishwa na watu wengine marehemu, lakini bado ipo, ushanifahamu? Na Shabalaka mwenyewe ndo anaisimamia, ushanielewa? Sasa kwa nini ile jina ya Moto life wakati kuna wasanii hapo kwenye kituo chetu hapo? Kwa hiyo waandishi wa habari, kaeni soon, ya Moto mtaona mjini.
Hii ni exclusive kutoka kwa Mkubwa mwenyewe, Ya Moto inarudi na ametutangazia hapa kwa sababu tayari wasanii wapo na jina lipo pia, ni kufanya kazi na vitu vingine. Mimi ningekushukuru sana kwa muda wako. Kama una lolote ambalo ungependa kuambia mashabiki wa Diamond Platnumz, WCB, Wasafi kwa ujumla.
Kwanza mimi naweza nikasema tunashukuru wakati ule wa tuzo ile mmetusupport vizuri waandishi wa habari na wana wapenzi, washabiki wetu, wadau, serikali, tunashukuru. Lakini sasa hivi kama hii tuna jambo la Zuchu, tunaomba wewe wadau mumsupport Zuchu. Lakini vile vile kuna vitu vingi vinakuja hapo mbele yetu. Unaona vitu kutoka kwa Rayvanny, vitu kutoka kwa Mbosso, vitu kutoka kwa Nasibu mwenyewe, manake Nasibu ndo ana albamu yake hiyo, unaona, na vitu vingine. Lakini vile vile na hiyo Mkubwa na Wanae nakwambia sasa hivi inakuja fire. Nashukuru brother.